Na sisi tumegeuka kuwa chama pekee ambacho kimefanya chaguzi. Kuna mapungufu yake hapa na pale, lakini katika ujumla tumeweza kufanya chaguzi kwenye mazingira magumu, kuanzia vitongoji kwenda kwenye vijiji, kwenda kwenye kata, majimbo, wilaya, mikoa, kanda. Leo tuko taifa. Ni jambo la kupongezana. Hebu tupigiane mikono wote. Ni vema tunapokosoana hata ndani ya chama chetu tujiulize, hivi hawa wenzetu wa vyama vingine wako wapi na ni kina nani? Hata tunapojaribu kutambua udhaifu tuliokuwa nao ndani ya chama chetu ambao ndio ubinadamu wetu, hatuwezi kuwa perfect, lakini tujiulize, hivi tuna sababu yoyote ya kuzodoana ama tuna sababu ya kupongezana? Hasa tukilinganisha sisi na wenzetu, tunaweza kusema hakika sisi tumedhihirishia dunia kwamba Chadema ni chama makini. Kwa hiyo wote ninyi, kila mmoja kwa nafasi yake ana mchango katika safari hii. Mnaopokea kijiti, kaimarisheni chama hiki, kashirikianeni na mabaraza mengine, kakiandaeni chama hiki kwenda kwenye uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais. Tunapomaliza mkutano mkuu huu, wale ambao watapewa nafasi na mamlaka ya kuongoza chama chetu wakakipange chama hiki kwenda kwenye uchaguzi, wakafanye kazi usiku na mchana, hatuna muda. Tukatafute wagombea wazuri wa udiwani, wa ubunge. Wakati tunapambana kutaka mabadiliko makubwa mengine ya kimfumo, lakini wakati huo huo lazima tufanye maandalizi ya nguvu ya kuwatafuta wagombea. Sisi tumesema no reforms, no election. Lakini no reforms, no election haina maana tusijiandae. Sijui mnanielewa viongozi wangu. Tunaweza tukaamua tukarudi nyumbani tukalala. No reform, no election. Ikafika mwezi wa 6 wa 7 reform zikafanyika. Haya, zimefanyika reform. Mnarudi, tumejiandaa, hatujajiandaa. Kwa hiyo wakati tuna push agenda ya no reforms, no election, lazima chama upande wa pili kiwe kina mikakati ya kujiandaa, kuandaa wagombea, kujiandaa kwa kila aina kwa ajili ya kushiriki chaguzi. Maamuzi ya mwisho tutakuja kuyafanya baada ya kuona tumepata reforms ama hatujapata reforms. Kwa hiyo ndugu na waheshimiwa viongozi wenzangu, nilitamani sana mimi ningeishi na ninyi katika kikao cha leo, tushirikiane, tupeane mawazo, lakini nina hakika kabisa kwa safu ya viongozi tuliokuwa nao, kazi hii wataipeleka salama, na watakia kikao kilicho chema. Wale ambao watakuja mbele tutaonana mbele, sisi wengine tutaendelea kuhudumu mpaka tarehe 21 ambao ndio mwisho wetu. Watakaochaguliwa kuendelea baada ya hapo, Mungu awabariki, wakakijenge chama hiki, wakazibe nyufa za mfarakano ndani ya chama hiki, na yeyote anayetakia chama hiki mabaya akalaaniwe na apotee kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Peoples. Peoples. Asante.